Kukabiliana na changamoto ya amani miongoni mwa jamii zinazoishi katika kaunti ya Bungoma, wanaharakati pamoja na serikali ya kaunti wameanzisha mchakato wa kubuni sera ambazo zitapeana mwongozo wa kutatua matatizo yanayokumba jamii hizo. Wanaharakati hao wametaja siasa duni, mizozo ya mashamba na ukabila kuwa masuala tata yanayoyumbisha amani miongoni mwa wananchi, na kuwepo kwa sera hiyo ambayo baadaye itapendekezwa kuwa sheria na kuchangia suluhisho la matatizo hayo. Aidha, wamewashtumu vikali wanasiasa ambao wameanzisha kutumia hafla za mazishi kuwachochea wananchi, wakikashifu kisa cha hivi punde cha vurugu kilichotokea kwenye eneo bunge la Sirisia ambapo wafuasi wa mbunge John Waluke na mwakilishi wadi wa Lwandanyi Ton Barasa walikabiliana vikali na kusababisha mtu mmoja kuaga dunia huku wengine wakijeruhiwa vibaya.
So that they are not trained alone, they are trained.
Bungoma County iko na potential kubwa sana, na hapo awali kumekuwa na changamoto ya mambo ya amani. Unapata ya kwamba wananchi wanakosana maybe kwa mambo ya kikabila, mambo ya siasa, masuala ya shamba, masuala ya msitu, imeleta kukosana kwa wananchi wa Bungoma. So hii sheria ambayo tuna propose ni sheria ambayo itakuwa na itatoa mwelekeo jinsi jamii ya Bungoma yote inaweza shughulikia mambo kama haya, kwa sababu tukiwa na amani tunakuwa na maendeleo. So sisi lengo letu kama shirika ni kuhakikisha kwamba Bungoma inaishi kwa amani, na hii sheria itasaidia kila mtu awe na mchango kuhakikisha kwamba kuwa na amani hapa Bungoma.
Hii sera itakuwa kama ni mchakato na mpangilio ya kuleta uwiano na amani katika kaunti yetu. Hatujawahi kuwa na ingine. Hasa tumekuwa na initiatives kama Mawanga Peace Accord, tukakuwa na social contract, lakini hatukutengeneza sera.
Na kuna wengi ambao wamepata majeruhi, na tunaona ya kwamba wakati mambo kama haya yanapotokea hakuna ule mwelekezo ambao county government inaweza ingia ndani, kwa sababu haswa mambo ya amani imekuwa ya kwamba imeachiwa serikali kuu ambayo ni national government.
Tunajua kuwa mwanasiasa ama mtu yote akienda kwa matanga ameenda kuomboleza. Kwa hivyo siasa ama matanga isikuwe ni mahali pa watu kutoa siasa ambayo inaleta vurugu. Haswa ile ambayo ilitendeka kama Sirisia, tunajua mjumbe yuko pale na tumeambiwa wamekuwa involved. Mimi ningependa kuambia watu wa Sirisia wasilipize kisasi, kwa sababu wanaposema wanaenda kulipisha, ina maana hiyo kitu itaendelea, wale watalipisha na hao watalipisha na hatutakuwa na amani.